Mimi ni mkaji wa Kitengela, nafanya kazi upande wa Nairobi. Asubuhi kuamkia kuenda kazini imeshindikana.
Angalia kamera. Tuanze asubuhi.
Imeshindikana mpaka saizi. Hatujaenda kazini mpaka saizi. Sasa hali hivyo tu tunashindwa tutafanya namna gani ndugu yangu, imeshindikana kabisa. Kazini ni kama kawaida, nilikuwa nafikiria kazini ni kama kawaida tu, lakini kutoka asubuhi kuenda mahali tunachukua magari tukapata hakuna magari na imeshindikana kutoka hata kwa nyumba. Sasa ndio maana tuko hapa kwa barabara.
Tunasema ikiwezekana pia serikali yaangalie mambo ya mafuta. Ya hiyo mambo yote ni mafuta imeleta hii shida yote. Watu maana hatuwezi fanya kazi kama price ya mafuta imepanda namna hiyo. In short inamaanisha sasa hii shida yote imeletwa ni mafuta, na tunaomba pia serikali yaingilie hii maneno. Watu treat kama wananchi, maana sisi ndio tuliwapea kazi na sisi tuliwachagua. Kwa nini watuumize? Na sisi kama mafuta inapanda 200 na 240 something, hakuna mali tutafanya biashara. Watu angalie at least watupunguzie mafuta je. Sisi ni binadamu pia, sisi tuna familia tunalea, tunatoka wakifanya namna hiyo. Sasa kutoka asubuhi hatuna kazi, sasa tunarudi nyumba kwa nini? Hatuna chochote tunarudi nayo kwa nyumba.
Sisi watu wa miti tunahangaika bwana, hatuwezi sema uko baya. Nolimo ukinunua nolimo ukichukua mafuta ya 100 hata huwezi kata hata kakuota. Sisi tunahangaika, mafuta imekuwa ngumu, boda wametukazia, sisi hatuna mapikipiki. Mimi sina hata mashini, nakomboa mashini. Ukikomboa mashini lazima ununue mafuta. Mungu akibariki huyo mheshimiwa Ruto huyu atusaidie, lakini kama anasema ni nini, ai kwa watu one time basi.
Gari zangu zote zile zimelala, so hali ni ngumu pande hii. Tumewasha mataa lakini tunangoja kuona change. Kitu kaa hiyo.